Ni Jumatano ya Januari 15, 2025. Hujambo na karibu kufata matangazo yetu ya MTV tukikutangazia kutoka Afrika ya Kati, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoka katika mji wa Goma. Na kwa niaba ya wote tutakaowasikia katika matangazo haya, mimi ni Abel Tsongo, na miongoni mwa yale tuliyokuandalia kwenye meza yetu ya matangazo ni sawa na madereva wa pikipiki maarufu bodaboda wilayani Buhigwe mkoani Kigoma nchini Tanzania wameonywa kuacha tabia ya kubeba wahamiaji haramu. Na huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jumuiya ya kikabila jimboni Kivu Kaskazini yaomba raia kuunga mkono juhudi za jeshi la Kongo FARDC na wapiganaji Wazalendo. Mpenzi msikilizaji, ni haya machache miongoni mwa yale mengi tuliyokuandalia. Kwa moyo mkunjufu niseme hujambo na karibu. Taarifa zetu zinaanzia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye milima mirefu ya Ruwenzori, mahali ambapo viongozi wa asili kutoka wilayani Beni, sekta ya Ruwenzori, walikutana na gavana wa kijeshi Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami jijini Goma. Katika mazungumzo yao na kiongozi wa mkoa, waliomba serikali yake kuelekeza malalamiko inayohusu sana hali ya ukosefu wa usalama katika vijiji mbalimbali vya sekta ya Ruwenzori, hali hiyo inayosababishwa na waasi wa ADF. Kembo Yongeli Joseph, kiongozi wa asili wa tabaka la Bolema, anazungumza.
Liwali anatuhakikishia kusema yeye mwenyewe kwa atafuatilia na natuhakikishia kwamba ataambia askari jeshi waendelee tena kufanya kazi, watie tena nguvu sana kusudi raia wafanye kazi yao kama kawaida bila tena kutatizwa au bila woga yoyote, kwani kazi yetu raia ambayo tunachunga ndani ya maeneo yetu kwa asilimia 190 ni wakulima, kwani bila kulima kwetu sisi maisha haitakuwa na uchumi itakuwa chini sana. Ndio maana tulikazana tufike kwenye mkubwa tuone namna gani kuboresha tena hali ya usalama.
Hali ya usalama inazorota ndani ya sekta yenu kutokana na nini?
Hali ya usalama inazorota ndani ya sekta yetu kufuatana na uwepo ya maadui wauni wa ADF NALU ambao wako wanaua raia na kuwatatiza na kuwakimbiza kwenye maeneo zao. Tunaambia population yote ya secteur Rwenzori d'une manière particulière na ya territoire ya Beni yote tukue kimya, wakubwa wako wanafuatilia na tutie confiance, tucollaborer, tuchangie mawazo fazi moya na jeshi yetu, kwani wale ndio wako na jitahidi na kufanya mbinu zote kusudi waweze kuturudishia usalama ndani ya.
Wakati huo huo, Kitsa Muombo Olivier, kiongozi wa muungano wa jumuiya ya kikabila jimboni Kivu Kaskazini, aomba kuunga mkono jeshi la DRC FARDC na wapiganaji Wazalendo wanaoendelea kuwapa kichapo jeshi la Rwanda RDF na waasi wa M23.
Connaissez que le 4 de ce mois, Masisi Centre est passé entre les mains des agresseurs, ce qui n'a pas enchanté les communautés, parce que ce sont les communautés qui sont les premières victimes par rapport à tout ce qui se passe. Nous avons suivi aussi la situation des près de Ngungu, où actuellement il y a des affrontements entre les RDF, les FARDC aussi qui se comportent convenablement. Et nous pensons que c'est ici l'occasion de demander à toutes nos communautés de pouvoir prêter main forte au FARDC et au VDP Wazalendo, parce que la victoire est certaine.
Haya yajiri wakati raia waliokimbia makazi yao wakiomba serikali ya Kinshasa kumaliza vita ili warejee katika vijiji vyao wilayani Masisi, Rutshuru, Beni na Lubero. Na sasa tuangazie huko Lubero, mahali ambapo kijiji cha Makoko kilicho kwenye groupment ya Bulengya karibu kilomita 20 kaskazini magharibi na mji wa Musienene kwenye usultani wa Baswa wilayani Lubero kimeachwa ukiwa na wakazi wake tangu asubuhi ya Jumatano Januari 15 baada ya kugunduliwa kwa miili 7 bila uhai ikiwa imekatakatwa kwa mapanga na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF.
Kulingana na mkaaji huyu aliyehifadhi jina lake, hali hiyo imepelekea hofu kwa wakaaji wa vijiji jirani kama Vuyinga, Muhangi na vinginevyo kuyahama makazi yao wakielekea kwenye mji wa Butembo na wengine pia kwenye vijiji vinginevyo mahali panapotathminiwa kuwa na usalama mdogo, wakihofia maisha yao. Aliomba viongozi wa jeshi la FARDC kupeleka kikosi cha jeshi huko ili kulinda wakazi, namna alivyoeleza mkaaji.
ADF imezitokesha mwingine ya Makoko, imezitokesha mwingine ya Makoko, imeua watu, watu wamekimbia na kuko blessé malitoka kule, malitoka mkono hapo, tumemrecevoir hapa Buinga. Mwingine ya Makoko nusandre na kui wakati njo kwenye bangali nazipitisha kule namona banapenda. So tuko munjia ya Butembo, si wote tuko na jidebre kila mtu watu Masako kijana vere ma 15 km na Buinga kwa ile ranje mume gauche ku west na Buinga akapanda Kasiro walilala kasino kubwa. Pia serikali iangalie namuna kutusaidia, ituletie force yenye napasha kukimbiza wale badoi.
Tukumbuke kwamba shambulizi hili limeripotika baada ya lingine lililoripotika mchana ya siku ya Jumanne 15 Januari 2025 kwenye mashamba ya Kibaraza magharibi mwa kijiji cha Buyinga. Ikiwa hadi sasa ni vigumu kutoa matokeo ya shambulizi hilo, walionusurika kifo wawili waendelea kupewa matibabu kwenye kituo kimoja cha afya cha huko Buyinga. Na sasa tuondoke Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuangazie huko Tanzania, mahali ambapo madereva pikipiki maarufu bodaboda wilayani Buhigwe mkoani Kigoma nchini Tanzania wameonywa kuacha tabia ya kubeba wahamiaji haramu kutoka nchi jirani na kuwaingiza nchini humo kinyume cha sheria, pamoja na kutojihusisha na biashara za magendo, hali inayotishia usalama wa raia hasa maeneo ya mipakani. Mwandishi wetu Tryphon Odas kutoka Kigoma mashariki mwa Tanzania na taarifa kamili.
Maafisa wasafirishaji maarufu bodaboda wanaofanya shughuli zao katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kigoma, hasa maeneo ya mipakani, wameshauriwa kutojihusisha na ubebaji wa raia haramu ambao mara nyingi huingia nchini kufanya shughuli za uhalifu na kusababisha usalama kwa wananchi kutoweka. Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wananchi wa wilaya Buhigwe, wilaya ambayo inapakana na nchi ya Burundi, wamesema mafunzo ya usalama barabarani yanayotolewa kwa maafisa usafirishaji maarufu bodaboda hawana budi kuzingatia suala la ubebaji wa abiria, hasa kutojihusisha na ubebaji wa watu haramu na wanaofanya biashara haramu.
Hasa ni kubeba wahamiaji haramu maarufu kama Warundi, kwa sababu hapa ni mpakani mwa Tanzania na Burundi. Kwa hiyo mara nyingi wanakamatwa wakiwa wamebeba watu wanne, watano, watatu kwenye pikipiki, na mara nyingi wanaobebwa mishikaki ni Warundi, wanatoka Burundi kwenda kutafuta vibarua.
Hili swala ni linaendelea, niseme hivyo, kwa sababu ukiangalia tumepakana na nchi jirani za Burundi, Kongo na Rwanda. Kwa maana hiyo zinatumika sana, wengi sana wanajikita kufanya biashara ikionekana kwamba ni sehemu ya vipato vyao.
Na washauri kwanza hawa mishikaki kwa dereva sio vizuri. Dereva natakiwa nambeba mtu mmoja, labda kwa ile nani ambaye haizuiliki. Mfano una mgonjwa huyo hawezi kumbeba peke yake, inabidi unambeba na mwingine nyuma akiwa amefanyeje, amemsaidia. Hawa madereva ambao wanabeba mishikaki kama hawa wahamiaji haramu ni haramu kabisa, ni haramu kabisa, nasisitiza.
Aidha, mkuu wa jeshi la polisi wilaya Buhigwe Noel Moshi pamoja na kaimu mkuu wa wilaya Buhigwe Emmanuel Emmanuel wakizungumza wakati wa kuhitimisha mafunzo ya usalama barabarani yaliyokuwa yakitolewa na chuo cha ufundi VETA Study wilayani Buhigwe, wamewataka bodaboda kuacha tabia hizo.
Wengine ndio hivyo kusafirisha magendo, sisi tuko mpakani tunafanya hiyo kazi, kusafirisha wahamiaji haramu, wakiwa tunamuita haramu kwa sababu hajapita sehemu zile zinazoruhusiwa. Sasa unapombeba mtu humfahamu, ni hatari pia kwako.
Tunabeba abiria mbalimbali, na wale abiria wapo ambao ni watu wema na wapo ambao si watu wema. Basi tushirikiane na viongozi wa serikali tuweze kufichua yale maovu ambayo tutayajua au tutayasikia.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha VETA Buhigwe Bwana Ali Bushiri Amesema chuo hicho kimeweka mikakati ya kuhamasisha maafisa wasafirishaji maarufu bodaboda wote ili waweze kupata mafunzo ya usalama barabarani, lakini pia kufundishwa sheria za nchi ili kudhibiti changamoto hiyo, ikiwemo kusafirisha watu haramu pamoja na biashara haramu.
Na kwa sasa pia tuna mafunzo kwa hivi sasa yanaendelea katika wilaya ya Uvinza, kwa sababu sasa hivi tumeingia mpaka wilaya zingine, tunaendelea kuwapa mafunzo.
Ni ripoti kutoka wilayani Buhigwe, mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni taarifa yake Tryphon Odas, mwanahabari wetu kutoka huko Tanzania. Tanzania inatarajia kuwa mwenyezi wa mkutano wa tatu wa nchi zinazozalisha kahawa Afrika utakaofanyika Februari 21 hadi 22, 2025 katika kituo cha kimataifa cha mkutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Haya yameelezwa na Waziri wa Kilimo wa Tanzania Hussein Bashe kuhusu uzinduzi wa mkutano wa tatu wa nchi zinazozalisha kahawa Afrika.
Na kwa nini ajenda ya Afrika na kahawa inachukua nafasi yake? Sisi kama nchi, uzalishaji wetu wa kahawa umeongezeka kutoka tani 34,000 mpaka tani 85,000 mwaka jana. Na mauzo yetu ya nje ya raw coffee yameongezeka kufika zaidi ya dola milioni 100 na 230, kutoka dola milioni 100 kama na 40 tumefika dola milioni 230 sasa hivi. Lakini duniani biashara ya kahawa thamani yake ni dola bilioni 500. Afrika ambayo ina wazalishaji 50% ya wazalishaji wote wa kahawa duniani, katika hiyo dola bilioni 500, Afrika tunapata dola bilioni 2.5.
Katika mkutano huo, Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano huo akiwa na kauli mbiu isemayo kufungua fursa za ajira kwa vijana kupitia uboreshaji wa sekta ya kahawa. Mkutano huo utatoa mwongozo wa jinsi ya kushirikiana na Umoja wa Afrika na mashirika yake, benki za maendeleo za Afrika na taasisi nyingine za fedha ili kuunda programu zitakazochochea ujasiriamali na ajira kwa vijana kupitia sekta ya kahawa. Serikali ya Kenya itaanzisha mpango wa kuwapa uraia jamii ya Wapare wanaoishi nchini humo. Wapare ni kabila kutoka milima ya Pare, mkoa wa Kilimanjaro, kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Wanazungumza lugha ya Kipare au Chasu. Dennis Chisaka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Naibu Rais Kithure Kindiki amesema kuwa serikali itaanza mara moja mchakato ya kuitambua jamii ya Wapare kama kabila la 46 la Kenya. Akizungumza huko Eldoro Taveta, kaunti ya Taita Taveta, Kindiki amesema kuwa ataongoza shughuli hiyo ambayo itawafanya Wapare kuwa moja ya jamii za makabila ya Kenya. Alisema hayo mara baada ya kupokea maombi ya uraia kwa wanajumuiya ya Wapare.
Mimi naona ya kwamba kwa sababu kazi mingi ya ardhi bado inaendelea hapa, kwa sababu wananchi wengi hawana hati miliki katika sehemu zilizobaki. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tunaenda kugazeti Land Registry ya Taveta, na pia kwa sababu hii kaunti yetu ya Taita Taveta ni kaunti moja, pia tufungue na tugazeti Land Registry kule Voi, kwa sababu pia Voi ni mbali kwenda kule Wundanyi. Kweli si kweli?
Wapare wamekuwa nchini kwa miaka mingi lakini bado hawajatambulika kikamilifu. Jamii hiyo inataka kutangazwa kwenye gazeti la serikali rasmi kama raia, sawa na ilivyotokea kwa jamii za Washona na Wapemba. Ombi hilo liliwasilishwa kwa niaba ya jamii hiyo na mbunge wa Taveta John Bwire.
Hapa Njukini wako na title deed 1301 ambazo mpaka leo kuanzia miaka 20 hawajapata title deed zao. Ukaniambia utaniunganisha na huyu kamanda, huyu rafiki yangu Mheshimiwa Nixon Korir, na ukaongea na rais, na rais akaweka tik watu wa Njukini wapate title deed zao. Nyinyi watu wa Njukini, title deed zimefika ama hazijafika?
Wakenya wa jamii ya Wapare wamekuwa sehemu muhimu ya jamii zinazoishi katika eneo bunge la Taveta na wanajumuisha idadi kubwa ya watu katika vijiji vya Jipe, Mata, Marodo, Ngutini, Kitogoto, Eldoro, Kitobo na Madarasani katika eneo bunge la Taveta, naibu rais alisisitiza kuwa Kenya ni nchi moja na itazidi kutetea umoja bila kuzingatia misingi ya kikabila. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Ni taarifa yake Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya. Ni kupitia matangazo haya ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya siku ya leo. Kwa matangazo haya yanasikika duniani kote kupitia mitandao ya kijamii na redio washirika. Unaweza kutembelea pia tovuti yetu ya www.malivikanews.com. Na kwa niaba ya waandaaji wa matangazo haya, Germain Hassan Kiawere akiwa katika mji wa Goma, mimi ni Abel Tsongo. Kwa heri ya kuonana.